Mimi naitwa Tobias Bosco Lingalangala, sasa hivi anza na daktari.
Niwaambie
Nilisema pale mwanzo na washukuru sana hiki chuo kwetu. Mimi ni mkoa wa Njombe.
ina mkitaka naweza nikawatumia hiyo list.
Sasa kule mimi tulikuwa na maji ni shida sana. Kwa hiyo mimi binafsi kwa juhudi zangu kutoka huku nilikuwa na nimetoa maji mbali sana, umbali mrefu, nikayaleta hapo mjini au kijijini.
Oh, it was you. Good to meet you.
Kwa hiyo sikuwa naona kama nafanya kitu cha ajabu au kikubwa, lakini wenzangu hao walikinotisi.
Thank you. Well, for me, the biggest achievement is not that I've been given this honorary doctor degree, but
Lakini pia kule nina mashamba ya miti pamoja na mashamba ya maembe, lakini nina ng'ombe wa sasa kabisa ambao nimewatoa nje ya nchi.
the university.
Sasa hawa jamaa wakati wanafanya utafiti wao huko, nadhani waliridhika na hivyo vitu, lakini mimi sikufanya kwa malengo kabisa nije nipewe udaktari.
Yes.
Nilifanya kwa kuwa ninapenda kufanya kazi sana muda wowote. Kuhusu Yanga umeniambia unanifahamu, ni kweli kia hakuna kiongozi mkongwe kwenye Yanga kama mimi. Na ninaendelea kuwepo. Sasa sijui kwenye dunia kama kuna mkosaji anaendelea kuwepo kwenye hicho kitu, kwenye taasisi yoyote. Kwa hiyo kama ni mkongwe naendelea, manake majibu unayo kwa kuwa niko clear, ni mtu mwenye msaada zaidi, kwa sababu mkongwe ambaye ameharibu huwa hawepo, lakini mimi nipo. Ndio ninachoweza kuzungumza hicho.
Labda hizi tuzo zimetolewa kwa watu wa serikalini tu na aina yenu ama kuna watu wengine ambao wamepewa?
Sasa ukiniambia hivyo nitashindwa kuwajibia watu wengine, kwa sababu mimi nimepigiwa, nimeambiwa bwana, wewe kwa juhudi zako hizi na hizi na hizi na hizi na hizi, sisi tunakutunuku udaktari. Sasa hiyo tena nikianza na hatukuwa tukifanya kazi pamoja na hao watu wengine, kwa hiyo itakuwa ngumu sana kujua kwa upande wao, lakini wapo wengi nao wafahamu, kama Sofia Mjema namfahamu, yule mkurugenzi wa Longido namfahamu, na baadhi hapo tumekutana na wafahamu, na nyinyi waandishi mnawafahamu. Kwa hiyo hakuna tuzo kanjanja hapo iliyotokea, ni watu wote ni watu sahihi kabisa. Sasa we kama mwandishi unatakiwa usiishie hapo, upige simu Njombe, upige simu huko kijijini, uhakikishe hivi vitu vipo kweli, na pengine hata ukikwama nauli sisi tutakupatia uende ukaone, nadhani utakubaliana nao hao. Lakini kuhusu kwenye Yanga, kwa kuwa viongozi wangu wakuu wapo mpaka wanathubutu kunitangaza mjumbe wa kudumu, basi waulize zaidi. Tupo wote hapa, asante.
Na wito wako kwa wakulima na Watanzania kwa ujumla?
Unajua lazima ufanye vitu vyote vyenye tija. Usitumie nguvu sana, mafanikio hamna. Fanya vitu ambavyo vyenye tija. Kwa hiyo watu wote popote walipo, sio tu wa Tanzania, kila mtu lazima afanye kitu chenye tija ambacho kitamletea mafanikio yeye na wengine.
Haya, sawa. Asante kwa muda.
Wamefanya vizuri katika kazi ya Mungu, lakini pia tunao watu ambao si katika kazi ya Mungu tu, katika utumishi wao wa umma wamejitoa sana, yaani si utumishi tu kwa lakini wamejitoa sana kwa mzigo kama wito kwa ajili ya kuwatumikia watu. Tumekuwa na Mheshimiwa Juma Mhina, mkurugenzi wa manispaa ya Longido, ambaye umesikia tangu alipochaguliwa na Mheshimiwa Rais kuingia madarakani kama mkurugenzi pale Longido. Longido imepata maendeleo makubwa na amekuwa akijitoa sana usiku na mchana kwa ajili ya Longido. Longido haiko vile ilivyokuwa zamani baada ya yeye kuingia. Lakini pia tumekuwa na Mheshimiwa Sofia Mjema, mkuu wa wilaya ya Ilala, ambaye anajitoa kweli kweli kwa ajili ya wilaya yake, na Ilala unaweza ukaiona, unaona. Kwa hiyo tumekuwa na watu wa namna ambao wamejitoa sana. Tumekuwa na yule afisa wa polisi ambaye mchango wake kwetu sasa kama viongozi wa kiroho tuliupenda sana kwa sababu ya ulinzi wa mtoto. Sasa hivi kuna tatizo kubwa, watoto wanabakwa, wananajisiwa katika familia, wananajisiwa tu na wajomba na wazazi na nini, na amekuwa akitembea kila mahala kwa ajili ya hiyo kampeni, na tukaona kwamba kwa njia ya kuheshimu mchango wake, lakini pia tupeleke ujumbe kwa Watanzania kwamba lipo tatizo katika ulinzi wa mtoto.
Tumeona hadi mtu wa michezo Lingalangala pia kwenye hizi utoaji wa vyeti.
Ndio.
Ni mtu wa michezo, ingawa si hatukumleta hapa kama mtu wa michezo, pamoja na kwamba hakuwa ni kiongozi wa kisiasa, lakini katika uhai wake alijitoa kuhakikisha watu wa wilaya yake, hasa sehemu anayotoka, wanapata maji. Lakini pia amekuwa akisafiri, anaenda nchi za nje, analeta mbegu mpya za wanyama na mbegu mpya za miti kama miembe na mazao mbalimbali kwa wakulima, anawafundisha wakulima wenzake ufugaji wa kisasa. Mtu kujitoa tu namna hiyo kwa ajili ya wenzake na sio kwa ajili yake yeye binafsi ni kitu ambacho lazima kiheshimiwe na kuthaminiwa.
Ni kila mwaka inatoka hizi tuzo kwa wahusika, na huu ni mwaka wangapi labda?
Hapana, kwa Lead Impact hii ni mara yao ya kwanza. Ni mara yao ya kwanza na wamependa kuwaheshimu watu hao, kuwatunuku watu hao, kuheshimu mchango yao na kuambia asanteni sana kwa yale mliyoyafanya kwa jamii. Unajua unafanya jambo kubwa afu wenzako hawalitambui. Unaona, lakini sasa unapofanya jambo na jamii unayoitumikia ikasema tunaona unachokifanya na tunakushukuru, unajisikia vizuri. Pia ilikuwa ni kuwapa kama motisha, kama changamoto kwamba jamii inafahamu na inashukuru, endeleeni, hayo mnayofanya ni mazuri kwa jamii.
Na kikubwa ningependa kufahamu ni aina gani za na cheti hii PhD walivyotunzwa.
Iliyotolewa leo, tumetoa shahada za uzamivu aina nne. Kuna shahada ya uzamivu ya humanity, Kiswahili chake sasa hapo, watu ambao wamejitoa katika eneo la utu, kuwasaidia wanadamu wenzao bila kujali dini, bila kujali ukabila, lakini wamejitoa katika kufanya wanadamu wenzao ama wapate elimu, wapate maendeleo, wapate nafuu fulani.
Utu, yes.
Wamejitoa sana, au watu lazima tuwathamini. Unaona, he? Lakini pia tulikuwa tuna shahada ya uzamivu ya umisheni, doctorate degree in Christian Missions. Pia tulikuwa tuna doctorate degree in ministry na tulikuwa tuna doctorate degree in divinity. Kwa tumekuwa na hizo nne: humanity, missions, ministry na divinity.
Kwa jumla labda walikuwa ni wahitimu wangapi?
Jumla walikuwa ni wahitimu 29. 29 ndio ambao wamehitimu. Yeah.
Shukrani.